Uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili umepewa miezi 2 kujitathmini uwezo wao wa usimamizi wa kutoa huduma na kuboresha huduma kwa wateja. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel alipokuwa akizungumza na viongozi wakuu wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Afya wakijadili kuhusu uboreshaji wa huduma za afya nchini, kikao ambacho kimefanyika katika Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Nimeongea na watu wa Muhimbili kwamba tujiulize swali, watu wengi wanapenda kwenda kwenye hospitali za binafsi, lakini wakizidiwa wanaletwa Muhimbili na wanaponea Muhimbili. Maana yake ni nini? Wataalamu wako Muhimbili wazuri, shida ni huduma bora kwa wateja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi kubwa sana ya kuboresha huduma kwa maana ya kuweka infrastructure, kuhakikisha fedha zinapatikana kwa ajili ya dawa. Hakuna sababu yoyote ya Watanzania kuloma. Na waziri wetu amesema twendeni tukaboreshe huduma, na maana yake ushahidi huko wa kutosha kwamba shida ya watu kwenda kwenye private wanafuata huduma kwa mteja. Muhimbili inatakiwa huduma kwa mteja iboreshwe. Wagonjwa wanaletwa Muhimbili, wanakuja kuponea Muhimbili. Kwa nini hawako tayari kuja kwa miguu yao Muhimbili? Ni kwa sababu wakija Muhimbili hawapati huduma nzuri kwa wateja, hawapokelewi vizuri vya kutosha. Lakini wakienda huko na kuzunguka na kupoteza hela nyingi, wanafika kule wanazidiwa na ugonjwa hujapona, wanaletwa tena Muhimbili, wanakuja kuponea hapo Muhimbili. Waziri wetu, Rais wetu ameshaelekeza, na tunawaambia watu wa Muhimbili, tunawapa miezi 2 wajipime. Tunataka Muhimbili huduma iwe bora ndani ya Muhimbili.